Anasema wasuil, na aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliulizwa an rajulin yunkiru ala ahli dhikri yaqulu lahum hadha adh-dhikru bid'atun wa jahrukum fi adh-dhikri bid'atun wa hum yaftatihuna bil-Qur'ani wa yahtatimun thumma yad'una lilmuslimina al-ahya'i wal-amwat. Anasema aliulizwa shekhe kuhusiana na mtu ambaye au mtu mmoja aliyepinga wapinga watu wa dhikri wanaofanya dhikri, na anawaambia hii dhikri ni bid'a, na kudhihirisha kwenu katika dhikri pia ni bid'a, na hali ya kuwa wao wanaifungua kwa kusoma Qur'ani na wanahitimisha hivyo, kisha wanaomba dua njema kuwaombea Waislamu walio hai na waliokufa. Wayajma'una at-tasbiha wat-tahmida wat-tahlila wat-takbira wal-hawqala, na wanakusanya vile vile tasbihi subhanallah, wat-tahmid na tahmid alhamdulillah, wat-tahlil wat-tahlila na tahlili yani la ilaha illa Allah, wat-takbira na takbira Allahu akbar, والحوقلة حوقلة لا حول ولا قوة إلا بالله. ويصلون على النبي صلى الله عليه وسلم. والمنكر يعمل السماع مرات بالتصفيق ويبطل الذكر في وقت عمل السماع. Na mwenye kupinga anaifanyia kazi samaa mara nyingine kwa kupiga makofi, na anabatilisha dhikri katika wakati wa kuifanyia kazi hiyo samaa. Faajab, Sheikh akajibu, alijtima'u li dhikri llahi wastima'u kitabihi wad-du'a'u 'amalun salihun wa huwa min afdalil qurbati wal ibadati fil awqati. Anasema Sheikh anajibu sasa, kukusanyika kwa ajili ya kumdhukuru Allah na kusikiliza kitabu chake na kuomba dua ni amali njema na ni katika mambo bora zaidi yenye kumkurubisha mtu kwa Allah, na katika ibada zilizokuwa bora zaidi katika nyakati mbalimbali. Kisha asema fa fi sahihi ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, katika sahihi, yani imepokewa katika sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna lillahi malaikatan sayyahin fil ard fa idha marru biqaumin yadhkuruna Allaha tanadaw halummu ila hajatikum. Anasema hakika Allah anao malaika wenye kutembea katika ardhi siaha, wakiwapitia watu ambao wanamdhukuru Allah wanaitana njooni kwenye haja yenu. Wa dhakara alhaditha, kisha akaitaja hadithi mpaka mwisho. Wa fihi, namna katika hadithi hiyo, wajadnahum yusabbihuna wa yuhammiduna, tumewakuta wao wanakusabihi wewe na wanakuhimidi. Sheikh anaendelea anasema, lakin yanbaghi an yakuna hadha ahyanan fi ba'd alawqati, lakini yanatakiwa kuwa haya katika baadhi ya nyakati, wal amkina, na baadhi ya mahali. Fala yuj'alu sunnatan ratiba, isifanywe kuwa ni sunna ratiba, kwa ni jambo la kudumu. Sasa yuhafadhu alaiha, ikawa jambo hili huhifadhiwa likadumishwa. Illa ma sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almudawamata alayhi fil jamaa, isipokuwa lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka utaratibu, ameweka sunna ya kudumu juu yake katika jamaa kwa pamoja. Min as-salawati al-khamsi fil jamaat, miongoni mwa sala tano katika jamaa. Wa min al-jumuati, na miongoni mwa jumaa. Wal a'yad, na idi, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Wa amma muhafadhatu al-insani ala uradi lahu min as-salah, Kisha Sheikh anaendelea, ama mtu kuhifadhi akawa anadumu mwanadamu kwenye kwa nyuradi juu ya nyuradi zake katika swala au alqiraa au kisomo au dhikra au dhikri au dhikri au duai au dua tarafa an-nahari wa zulafan min al-layl wa ghairi dhalik fahadha sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtu akawa anahifadhi hizo dhikri, yani swala na qiraa na dhikri na dua katika ncha mbili za mchana na sehemu katika usiku na yasiyokuwa hayo. Nasema haya ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wasalihina min ibadillahi, na waliowema katika waja wa Allah, qadiman wa haditha, hapo zamani kale na sasa. Fama sunna amaluhu ala wajhi alijtimai kalmaktubat fuila kadhalik, kile kilichowekewa utaratibu kwa njia ya mikusanyiko kama sala za faradhi kitafanywa hivyo. Wama sunna almudawamatu alayhi ala wajhi alinfiradi min alawradi umila kadhalik, na kile kilichofanywa mwenendo kilicho utaratibu wa kudumu juu yake katika njia ya upweke katika miradi kufanywa hivyo hivyo pia. Kama kana as-sahaba radhiyallahu anhum yajtami'una ahyanan, kama walivyokuwa masahaba wakati mwingine wakikusanyika, yaamuruna ahadahum yaqra'u walbaquna yastami'un, wanamuamrisha mmoja wao anasoma na waliobakia wanasikiliza. Wakana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul ya Aba Musa dhakkirna rabbana, na alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, e Aba Musa, tukumbushe sisi Mola wetu, tuwaidhi yani. Fayaqra wa hum yastami'un, anasoma Qur'ani na hali ya kuwa wao wanasikiliza. Wa kana min as-sahaba man yaqul ijlisu bina nu'minu sa'a, na walikuwa katika masahaba wako wanaosema kaa pamoja na sisi au tukaeni tupate kuamini kwa kitambo fulani. Wasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi ashabihi at-tatawwu' fi jama'atin marrat, na aliwasalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba zake swala ya sunna kwa jamaa mara nyingi tu. Wa kharaja ala as-sahaba min ahli as-suffati wa fihim qari'un yaqra'u fajalasa ma'ahum yastami'u, na aliwatokea masahaba katika ahli suffa, akawa yupo katika wao msomaji anasoma, akakaa pamoja nao anasikiliza. Sheikh anaendelea sasa anasema wama yahsulu inda as-sama'i wadh-dhikri al-mashru'i min wajali al-qalbi, na yale yanayopatikana wakati wa samaa, kusikiliza wakati wa samaa. Sheikh pengine labda aliposikia samai hapa akaona ile samai ya firimbi, lakini Sheikhul Islam ataizungumza pia hapo mbele. Kuna samai pia, kuna kitu kinaitwa samai, alafu zile samai wenyewe wakwambia tunataka samai leo, tunataka samai ya salaf. Yule anataka zile kasida kongwe zile kina al-Habshi na kina nani ndio ya salaf, ya sabiran fasbir wa sabir na wajalis na nyinginezo katika kasida zile ambazo wenyewe wanazijua zikipigwa zile mambo hizo za salaf hizo, wajalis kitab Allah. Sasa asema yale yanayopatikana inda samai wa dhikri almashru'i min wajali alqalbi, yale yanayopatikana wakati wa kusikiliza dhikri, kusikiliza Qur'ani na ile dhikri iliyokubalika kisheria miongoni mwa hofu ya moyo, mtu akapatwa na hofu, wa dam'i al-aini, na kutokwa na machozi katika macho, waqshirari al-jusumi, na kutetemeka viwiliwili. Fahadha afdalu al-ahwali allati nataqa biha alkitabu was-sunna. Anasema hii ni hali bora zaidi ambayo imezungumzia hali hiyo kitabu na sunna, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema Katika suratu Al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika hapana vingine, waumini wa kweli hasa ni wale ambao anapotajwa Allah tabaraka wa taala zinapata hofu, wajilat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa juu yake aya zake, zinaposomwa juu yao aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia wao imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hiyo masala ya mtu kupatwa na wajalul qalbi wa dam'ul ain wakati wa qshiraru aljusum, wakati wa kusikiliza Qur'an au dhikrullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema fahadha afdalul ahwal, hii ni katika iliyo bora zaidi katika hali allati nataqa biha alkitabu wassunna. Anaendelea Sheikh anasema wa amma al-ittirabu ash-shadid, ama kutikisika kukali, walghashu, na kuanguka chini kuzimia, walmautu, na kufa, wasayhat, na kupiga makelele. Fahadha in kana sahibuhu maghluban alayhi, huyu asema jambo hili ikiwa mwenye jambo hilo amezidiwa, lam yulam alayhi, hata laumiwa kwamba imemtokea sasa ameshindwa kuhimili. Kama kad kana yakunu fi tabi'ina wa man ba'dahum, kama ilivyokuwa walikuwepo katika tabi'in, kama kad kana, kama ilivyokuwa yakunu fi tabi'in, inakuwa katika tabi'in wanafunzi wa masahaba, wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao. Fa inna man sha'ahu quwwatu alwarid ala alqalbi ma'a dha'fi alqalbi walquwwa. Nasema hakika chanzo chake ni nguvu ile iliyokuja kwenye moyo pamoja na udhaifu wa ule moyo. Kuna nguvu kubwa imeingia katika moyo pamoja na ule udhaifu wa moyo na nguvu ya moyo, kwa maana taka ile ya moyo imeshindwa kuhimili vishindo vya ile dhikri iliyoingia katika moyo wake. Lakini anasema watamakkunu afdalu, na kutulizana ni bora zaidi. Watamakkunu afdalu, na kumakinika ukatulizana ni bora zaidi kuliko kufanya ghash, kuliko kupiga makelele na mingineyo. Kama huwa halu nabii sallallahu alayhi wasallama wasahabati, kama ilivyokuwa hali ya mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wao, ilipokuwa inasomwa Qur'an hutulizana, utamakkan, wakaisikiliza. Wakati wa dhikrullah wao hutulia. Kwa hiyo atamakkunu afdalu. Sasa shekhe anasema wa amma as-sukunu qaswatan wa jafaa fahadha madhmumun la khaira fihi, ama mtu kutulia tu kwa sababu ya ususuwavu wa moyo, naelewa. Wa amma as-sukunu qaswatan wa jafaan fahadha madhmumun la khaira fihi, ama kutulizana kwa sababu ya ususuwavu wa moyo, mtu moyo wake ni mgumu, hata aya zinaposomwa hatikisiki, hata Allah anapotajwa yeye hajali kama hayupo, na kujitenga na jambo hili. Jambo hili utaywa, kusemwa vibaya, la khaira fihi, halina khairi ndani yake, au huyu hana khairi. Haya maulidi ya wapi sasa? Msije kusema huko mbele, endelee, naendelea mpaka mwisho. Wa amma ma dhukira min as-samai, na ama yale yaliyotajwa katika samaa, falmashru'u alladhi tasluhu bihi alqulubu wa yakunu wasilataha ila rabbiha bisilatin ma bainahu wa bainaha, ama kile kilichotajwa katika samaa, kile kilichokuwa kimewekwa katika sheria ambacho kinatengenea kwayo au zinatengenea kwayo kwa dhikiri hiyo au kwa samaa hiyo, zinatengenea nyoyo, na inakuwa dhikiri hiyo na wasila yake ni wasila wake, wayakuna ni dhalika dhikru, Wasilataha, ndio wasila wake, ndio njia yake, ila rabbiha, ya kumfikisha kwa Mola wake, bisilatin ma bainahu wa bainaha, kwa mafungamano yaliyopo baina yake na baina hiyo na huwa wasila, huwa sama'u kitabullahi, huwa sama'u kitabillahi alladhi huwa sama'u khiyari hadhihi al-umma, ni samaa ya kusikiliza kitabu cha Allah ambayo ndiyo samai ya bora ya umma huu. La siyama waqad qala sallallahu alayhi wasallama laysa minna man lam yataghanna bilquran, na hasa hasa pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika sisi asiyeisoma kwa kughani Qur'ani. Waqala, na akasema, zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Wa huwa as-sama'u al-mamduhu fi alkitabi was-sunna, na hiyo ndio samaa yenye kusifiwa katika kitabu na sunna. Lakin lamma nasiya ba'd al-ummati حظا من هذا السماع الذي ذكروا به التي ألقى بينهم العداوة والبغضاء أو ألقي بينهم العداوة والبغضاء. Lakini pale waliposahau baadhi ya umma huu sehemu ya samai hii ambayo wamekumbushwa kwayo, ikatupwa baina yao, ikaingizwa baina yao chuki na bughdha. Faahdatha qaumun, sikiliza maneno ya Sheikh al-Islam yanavyoendelea. Faahdatha qaumun samaa alqasaidi والتصفيق والغناء ومضاهاة لما ذمه الله من المكاء والتصدية. Wakazusha watu kusikiliza kasida, wakaacha ile samaa ambayo ilikuwa nayo masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakazusha kasida, kusikiliza kasida, wakazusha kupiga makofi, kupiga kofi, watasfiqa walghinaa, na wakazusha nyimbo, mudahatan lima dhammahu Allah min almukai watasdiya, kwa ajili ya kujifananisha na kile alichokisema vibaya Allah tabaraka wa taala miongoni mwa kupiga makofi na vikorombwe. Kiswahili chake sahihi ni kipi? Fa ahdatha qaumun samaa alqasaidi, wakazusha watu kusikiliza kasida, watasfiqa, kwa sababu si kusikiliza kofi, kusikiliza na kupiga kofi pia wakazusha. Naam. Walghinaa, na wakazusha vile vile kuimba, mudahatan lima dhammahu Allah min almukai watasdiya, kwa ajili ya kujifananisha kwa kile alichokifanyia dhamu Allah, alichokisema vibaya Allah katika kupiga kofi na kupiga vikorombe, kupiga minja kutumia mikono, ikawa tupiga minja katika kama ilivyokuwa washirikina. Wa anasema walmushabahatu limabtada'ahu an-nasara, na kujifananisha na yale waliozusha manasara. Waqabalahum qaumun qasat qulubuhum an dhikrillah, na wakaja mukabala wao wa hao waliozusha, alafu kuna watu wengine mukabala wao sasa wakaja katika miongoni mwa watu ambao imesusua mioyo yao katika kumdhukuru Allah. Wama nazala min alhaqi, na yale yaliyoteremka katika haki. Waqasat qulubuhum fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, zikawa ngumu nyoyo zao, zikawa ni kama mawe au ngumu zaidi kuliko mawe. Mudahatan limaabahu Allahu ala alyahud, kwa kujifananisha na yale ambayo Allah ameyatia aibu kwa Mayahudi. Wadinu alwasatu huwa ma alayhi khiyaru hadhihi alummati qadiman wa haditha, wallahu a'lam. Na dini ya kati na kati ni ile ambayo walikuwa nayo juu yake wabora katika umma huu hapo kale na sasa. Allah ndiye anayejua zaidi. Shekhe amemaliza. Sasa mimi nilikuwa nauliza, lakini kabla ya kuuliza nataka mumsikie tena, labda mimi nilisikia vibaya. Anasema Ibn Taymiyyah amesema kwamba yule anayecheza kwenye maulidi yule ni bora zaidi yule kuliko yule anayetulia.
Ibn Taymiyyah, nikisema Ibn Taymiyyah si kwa mimi namkubali, wale wapotofu huona hakuna mtu mbele kama yeye. Alisema katika majlisi ya dhikri na maulidi, wa masukunu kaswatan wa jafaan famadhmumun la khaira fi. Ukajituliza kimya katika maulidi au katika dhikri, kaswa kususua, wa jafaa na kujiepusha hivi, famadhmumu yatukanwa, ni lazima utingishike katika maulidi. La khaira fi, mtu hana khairi. Asema nani? Sheikh wa Mawahabi. Sheikh lao asema mtu akitulia katika maulidi hana khairi, ule tingishikao ndio mwenye khairi. Asema Sheikh wa Mawahabi.
Umesikia kazi jamaa? Mtu kama utamfanyaje sasa? Na ni sharifu mkubwa kabisa. Ibn Taymiyyah azungumza kitu kingine mbali kabisa. Yeye azungumza kitu kingine mbali kabisa. Alafu watu watikisha vichwa na kushangilia wanakuwa wamepata elimu mpya kabisa. Kwamba do, kumbe hata shekhe wao mwenyewe Ibn Taymiyyah asema hivyo. Basi tena. Hebu paadhiniwe kwanza alafu tuangalie tutamfanyaje. Tayib. Kwa ufupi ni kwamba maneno yaliyosemwa na kuegemezwa kwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah kwamba eti Ibn Taymiyyah asema kwamba kucheza, kutulizana na kutokucheza katika maulidi ni jambo lisilo na kheri, na aliye na kheri ni yule achezaye. Maneno haya ni iftiraun ala hadha alalim arrabbani wa Sheikh alislam wal muslimin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa hata kama umkubali Ibn Taymiyyah basi ndio mzulie. Kwa mimi simkubali, si kwamba namtaja kwamba namkubali. Tunajua humkubali, sasa ndio wamzulie uongo. Uongo utabaki kuwa ni uongo na ukweli utabaki kuwa ni ukweli.